E bwana, ni aje ni aje, uko sawa? Hii ni Asili Yetu Show na hii ni second edition kwa maana ya msimu wa pili kutoka Asili Yetu TV, na kwa sababu hii ni mwaka 2025 ndo kwanza tunaanza. Hapa ni red carpet, tutapita tutakuwa tunazungumza na watu kibao, na mimi ni Adrian Amos mkaka fulani, nitakuwa nakuletea matukio yote muhimu ambayo yamejiri kwenye tukio hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakutana hapa red carpet, lakini tunakutana ndani kule kwenye burudani za kutosha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unabaki na sisi, cha kufanya kisha una subscribe hapo chini kuendelea kupata matukio mengi zaidi, kwa sababu tuko na vingi vya kukupatia. Mimi ni Adrian Amos mkaka fulani. Yo, here we go. Tuko na wageni kibao sana kwenye show yetu ya Asili Yetu. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana, ni aje?
Asante sana, niambie.
Fresh, uko sawa?
Nipo good.
Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bishai Harun Mwalongo, ni mmiliki wa kampuni la Mwidisi Green Garden.
Mwidis Green Garden.
Ndio.
Nimeona kwenye bango, kwenye bana letu umekuwa ni mmoja wa wadhamini wa show ya Asili Yetu kwa mwaka 2025. Nini kimekuvutia mpaka kufanya udhamini kwenye show hii?
Kwanza nimependa kwa sababu Asili Yetu wanatupa burudani, lakini wanatoa elimu, lakini bado wanajikita sana kuibua vipaji vya wana wa Njombe. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Mchango mkubwa aliofanya watu wa Asili Yetu ni mzuri sana. Tunasema Njombe itajengwa na sisi wana Njombe. Nimeona wanaowashika vijana kwenye sanaa ya mziki, lakini amekuja shambani kwangu kuona kijana kama kijana wa Njombe ninavyofanya vizuri kwenye kilimo cha parachichi pamoja na kutunza mazingira.
Okay. Mimi nimefurahi sana kuona uwepo wako hapa, kwanza kutoa udhamini lakini pia kuchukua muda wako na kufika hapa. Nikupongeze kwanza kwa hilo.
Asante sana. Nyinyi mnasema ulipo tupo, na sisi tunasema mlipo nyinyi na sisi tupo.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kuungana nasi, lakini pia unawaambia nini wana Njombe na watu ambao wanaitazama Kusini kupitia Asili Yetu?
Kikubwa tuisapoti hii TV yetu Asili Yetu. Ina mambo mazuri, inaelimisha, inaburudisha. Mimi wanafuatilia, ni mdau mzuri tu. Kila ninapoenda na wakuta, lakini watu wa Njombe waiongeze hamasa kuisapoti TV yetu ili iweze kusonga mbele. Siku zijazo na Njombe itakuwa kama mikoa mingine. Asante sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Huyu ni mmoja wa wageni wetu ambao tuko naye humu ndani, na huyu ni mmoja pia wadhamini ambao wametia mkono mkubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha show yetu ya leo inafanikiwa kwa ukubwa. Kwa hiyo endelea kufuatia, tuko na mengi sana, lakini tuko na burudani za kuzidi humu ndani. Bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Tupo pamoja.
Asante sana. Asante sana. Yes, huyo ni mmoja ya watu ambao wamedhamini pia katika show yetu. Tunaendelea kupokea wageni wengine na bado watu ni wengi sana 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 sana. Bwana, tuko na mtu mwingine hapa ambaye kiukweli kwangu mimi, karibu. Bwana, uko sawa?
Niko sawa bosi.
Karibu sana.
Asante sana.
Mara ya pili sasa hivi nakuona kwenye show ya Asili Yetu. Natamani kwanza watu wafahamu wewe unaitwa nani na kilichokusababisha mpaka ukafika kwenye show ya Asili Yetu kwa mara nyingine, kwa sababu hii si mara ya kwanza kuona kwenye show ni nini?
Asante, ni kweli leo ni mara ya pili kufika hapa kwenye show ya Asili Yetu TV. Kikubwa zaidi kilichonifanya mimi nifike mahali hapa ni upendo. Upendo. Napenda sana sanaa na ndio maana nakuta kila tukio likitokea lazima nifike mahali hapa.
Okay. Hii ni mara yako ya pili kutinga kwenye show ya Asili Yetu. Naamini umeshafika, umeingia huko ndani. Mwaka jana tulikuwa pamoja pia, nilikushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. This time pia umefika. Kitu gani umeona cha tofauti kwenye show hii na ya mwaka jana?
Aisee, kwa kweli ni kwanza nianze kwa kuwapongeza Asili Yetu TV kwa sababu nimeangalia show iliyofanyika mwaka jana, mwaka huu. Kwanza hata mpangilio tu. Kwanza tuanze tu na swala la ukumbi. Kwamba tumehama kutoka ukumbi wa kwanza kuja ukumbi wa pili. Lakini pia mpangilio, ugeni uliopo ni vitu tofauti. Lakini pia nimeona kuna mob ya watu.
Okay. Kitu gani ambacho pia kimekushawishi, kwa sababu nimeona pia kwenye banners na nini, wewe ni mmoja wa wadhamini ambao kwa maana kwamba umetia mkono kuhakikisha swala hili linafanikiwa kwa kiwango hiki. Nini kinakushawishi kushiriki na kusupport matukio ya Asili Yetu, lakini ni nini ambacho kimekupa nguvu kubwa sana kurudia tena kutoa support kwa namna hii?
Kimsingi unajua hata Biblia imeandika aheri kutoa kuliko kupokea. Na tamani sana kusupport jitihada za mtu mwingine kwa sababu naamini ninapo support jitihada za mtu mwingine Mungu pia ananibariki mimi. Kwa hiyo ninatamani sana kuwa support Asili Yetu TV, nina imani furaha yao kuniona basi Mungu ananibariki mimi pia.
Bwana, mimi ninavyojua hauko hapa mjini Njombe. Kwa ninavyoelewa mimi, unatoka ni sehemu gani ile?
Ilunda.
Ilunda mpaka Njombe unakuja kwa ajili ya show ya Asili Yetu. Kwanza mimi nikushukuru sana, lakini ni una nini cha kuambia wana Njombe wanaoitazama Njombe na Kusini kupitia Asili Yetu?
Kwa kweli cha msingi cha kuambia wana Njombe tuzidi kukaza buti. Kwa sababu tulikuwa tunashuhudia kwenye miji ya wenzetu Mwanza, Arusha, Moshi, tunakuta wanafanya matamasha, wanafanya sanaa, wasanii wanaibuka, wanafanikiwa. Kwa nini sisi? Lakini kwa kupitia Asili Yetu TV nina imani itaenda pia kuinua vipaji vya watu wengine na hata sisi siku moja tukaonekana kama watu wenzetu wa mikoa mingine.
Okay, nini ambacho unajifunza kutokana na show hii ya Asili Yetu ambayo sasa hivi inafanyika kwa mara ya pili mfululizo?
Ninachojifunza rafiki yangu ni kuto kukata tamaa, kwa sababu ni kuangalia Asili Yetu TV walivyoanza mwanzo na mpaka sasa kwa hatua zinazoenda mbele, naona kabisa kuna mabadiliko makubwa yanakuja. Kwa unajifunza mimi kwanza binafsi kwamba si vizuri kukata tamaa, tukaze.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia sherehe njema kwa sababu ndo kwanza tunaanza na mimi tutaenda kuenjoy sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana. Yes, huyu ni EMS ambaye anapatikana pale Ilunda, lakini leo katia mguu wake Njombe Town kwenye show ya Asili Yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri, lakini pia ametia mkono kwa ajili ya kuhakikisha show hii inafanikiwa kama ambavyo unaweza kuona. Bwana, tuko na mengi sana, endelea kutufuatilia. Si bwana, bado tunaendelea. Show ya Asili Yetu ndo kwanza inaanza sasa hivi, bado tunapokea wageni ndani ya red carpet kama unavyopata kuona. Tuko na mwanadada mmoja mrembo sana, karibu sana. Naona umependeza, umekuwa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Antelmo Cosmas Mtega, lakini mimi ndiye mtunza fedha, situnzi makaratasi.
Mtunza fedha. Mtunza fedha wa benki au wa nini?
Asili Yetu TV.
Asili Yetu TV.
Naam.
Nini ambacho kimesababisha mpaka umeaminika namna hii? Kwanza hongera, umependeza. Ndio pesa zetu au?
Hapana, sio pesa zenu.
Hizi ni zako.
Hizi ni zangu binafsi.
Sawa.
Asante.
Kwanza hongera, umependeza kama nilivyokuambia, lakini nini ambacho kimekushawishi mpaka ukaona uungane na Asili Yetu na yeye akakuamini ukawa kwenye nafasi ya adhimu kabisa ya kutunza fedha?
Asante. Kwanza kabisa, asante kwa kupendeza. Naipokea hongera. Lakini pili, nipo hapa kama mhasibu kwa sababu moja, nidhamu ya pesa ambayo ninayo.
Kwa sababu wewe unajua unatunza fedha, maana yake hata ratiba zote za humu ndani unaelewa tutakula nini, tutakunywa nini, burudani zikoje. Una lipi la kuambia wale ambao wanaitazama au watakutana na show humo ndani?
Ese, naweza kuambia, tuishawaambia hata kwenye interview redioni Uplands FM tuliongea, hatutakuwa na wali. Kwa yule anayetegemea kupata wali, pilau, hapana, atatusamehe kwa leo. Leo tuna vitu bites kabisa, tuna supu, tuna nyama choma, tuna waini, tuna soda, tuna bia kwa mtumiaji.
Bwana we.
Whatever unachagua unachokipenda ni kipi?
Yes, bwana, kama ulivyopata kusikia huko ndani ni kula kujigaragaza, yani hatari kabisa. Lakini sasa hivi hii ni show ya mara ya pili ya Asili Yetu inafanyika ndani ya mkoa wa Njombe. Wewe kama muhasibu unaiona Asili Yetu ikiwa wapi baada ya miaka 5 mbele?
Bahati mbaya mwaka jana sikuhudhuria na sikuwa katika kitengo hiki, lakini nashukuru Mungu mwaka huu nimeanza mwanzo mpaka hapa ambapo nimefikia. Nimekuwa nikishikilia, nikijua kila hatua inaendaje, na naamini Asili Yetu TV baada ya miaka miwili mbele tutaizungumza tofauti, hususan mkoa wa Njombe na hata nje ya mkoa wa Njombe.
Okay, basi mimi nikushukuru sana, lakini natamani pia uweze kuzungumza na watu ambao wanaitazama kusini, kwa sababu mimi naamini Asili Yetu tumekuwa ni sehemu pia ya kuiangaza nyanda za juu kusini kwenda kwenye dunia. Unawaambia nini watu wa kusini na watu ambao hawapo kusini lakini wanaitazama kusini kupitia Asili Yetu? Unawaambia nini?
Naomba niwaambie ambao wako nje ya mkoa wa Njombe na hata wale walioko ndani ya mkoa wa Njombe wasisahau kuangalia channel yetu Asili Yetu TV, lakini wasisahau kusubscribe. Sisi ni marafiki, sisi ni familia kwao, kwa hata wao pia ni familia kwetu. Tunaweza kufanya hivyo tukapata mambo mengi, tukafanya organization ya biashara, tukafanya vitu vingi, wasanii wakakua kupitia Asili Yetu TV. Tuwakaribishe sana.
Mimi nikushukuru sana, lakini nikutakie sherehe njema, na nikikosa huko ndani nyama nitakuwa na wewe lakini naamini sitakosa kwa maelezo ulionipa.
Huwezi kukosa, huwezi kukosa.
Mimi nakushukuru sana. Bwana, hongera sana kwa maandalizi, lakini pia tutaenda kushuhudia ndani.
Asante. Shukrani sana.
Asante sana. Yes, huyo tulikuwa na muhasibu wa show yetu yote. Kwa hiyo unachokiona huko ndani kama kimetumia pesa basi ujue yeye ndo alikuwa na ratibu, kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Yes. Na kama nilivyoweza kukwambia tuko red carpet na bado tunawakaribisha wageni wengi sana. Hawa wageni ambao wamekuja kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye aliamua kusababisha jambo hili liweze kutokea na kuanzisha kutoka mwanzo mpaka sasa hivi. Lakini kwa sasa kama nilivyokuambia, acha tumkaribishe mkurugenzi mwenyewe au CEO wa Asili Yetu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Bwana, kwanza hongera.
Asante sana.
Mimi ni mara ya pili sasa hivi nashiriki kwenye show ya Asili Yetu. Kwanza natamani wana Njombe, wana Kusini, wa Tanzania kiujumla waweze kukufahamu kwa uzuri. Hebu jitambulishe.
Bwana, mimi naitwa Yusufu Kilumile, lakini wengi wananifahamu Anko G, wengine wananifahamu Asili Yetu.
Yeah.
Okay, Uncle G, Asili Yetu na hilo jina jingine official ambalo umelitaja hapo. Nini ambacho kilikuvutia sana mpaka ukaona sasa hivi unafaa uanzishe hiki ambacho umekianzisha?
Hii ni ndoto ya muda mrefu, sijakurupuka. Ni mimi kabla sijaingia kwenye ishu kama hizi nilikuwa msanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo baadaye kuna siku moja nilienda kutengeneza filamu, ilivyotoka tukasema tukarudia tena kutengeneza filamu na director yule yule. Siku ambayo natakiwa niingie location, director kumbe amepokea mpunga kwa mtu mwingine. Kwa hiyo toka hapo nikazila, nikasema siwezi kuingia, na tayari nilikuwa nimeshajiandaa maandalizi ya kuingia wapi location. Kumbe bajeti yangu ilikuwa ni ndogo, kuna mwingine alikuwa na budget akamchukua director, mimi napiga simu director uko wapi, apokee simu. Kwa hiyo akaniacha hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza safari yangu kusema sasa ninunue vifaa nianze kuwekeza kama studio kwa ajili ya production ili nije nishuti kazi zangu mwenyewe. Lakini mambo yakabadilika, nikajikuta niko kwenye media sasa live.
Okay, kwa maana yake kwa kifupi ni kwamba haya maboto ambayo tunayaona ni hasira za producer kukuzingua ukiwa location.
Si hasira, inawezekana Mungu alikuwa amenifundisha kitu kwamba ili wewe utoke hapo unapong'ang'ania sio sehemu sahihi. Unajua mara nyingi sisi tunaweza tukawa tumeingia sehemu tunang'ang'ania kwamba mimi sehemu yangu ni hii, kumbe wewe sehemu yako sio ile. Sasa Mungu anaweza akafanya njia kwamba ili wewe utoke hapo na tumbukiza hiki hapa. Kwa hiyo nikatoka, kwa hiyo sijuti kuwa hapo.
Okay, that's good. Na mimi binafsi hii ni show yako ya pili nashiriki hapa hapa mjini Njombe na uliweza kuiandaa mwaka jana, ilikuwa poa sana. Mwaka huu tena umeweza kuandaa. Nini ambacho kimekushawishi kuwa na consistency ya kuandaa matukio? Kwa sababu tumekutana na wengi ambao wanaandaa tukio moja wanapotea mazima, hawarudi tena mara ya pili. Wewe sasa hivi ni mara yako ya pili na nimeona lipo kwenye ubora mkubwa sana, kuanzia maandalizi, mambo yanavyoenda, ukumbi uliotumika. Nini kinakumotivate ufanye haya mambo yote mpaka sasa hivi?
Kwanza niseme kwamba inawezekana ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Kwanza ninakikubali mimi mwenyewe. Unajua unaweza ukawa unafanya kitu fulani lakini wewe hukikubali. Mimi hiki kitu ninachokifanya ninakikubali, kiko ndani ya moyo wangu. Yaani kila ninapowaza kitu fulani cha maendeleo lazima nifikirie hiki. Yeah.
Kwa hiyo ndio sababu sasa hivi unafanya kwa mara nyingine.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini kabla hatujamaliza, najua sasa hivi ndio kwanza tunaanza kwenye show yetu. Malengo yako, tutegemee nini kutoka Asili Yetu baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano?
E bwana, baada ya miaka miwili mitatu huko mbele, japo sio vizuri sana kusema, lakini mimi najua wapi nitachomolea. Tunatarajia kuja kuwa na tamasha kubwa kubwa ambalo Njombe lazima itanyamaza. Targeti zangu kufika miaka mitatu lazima nifanye tamasha lenye zaidi ya watu 1000 kwa Njombe hii. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Lakini umekuwa na wadau wengi sana ambao wanashiriki kwenye matukio yako, na hao watu pia wamekuwa wakikusupport kwa namna moja au nyingine. Unazungumza nao nini au unawaambia nini kwa muda wote ambao wamekusupport kuanzia toka ulivyoanza mpaka leo hii uko hapa?
Wale kwanza wadau ambao mimi nimeanza nao, cha kwanza kabisa mimi nilichokifanya nimeanza kuzalisha wadau wangu wapya, yani wadau wangu ambao ni familia ya kwangu. Najua kabisa hawa, mimi naanzisha familia ya kwangu ambayo najua kabisa hawa naanza nao chini kwenda sehemu nyingine. Ndio maana ukifuatilia asilimia kubwa wadau ambao mimi wamenishika mkono ni wadau ambao hawajawahi kushika mkono sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi niliwapelekea elimu kwamba mimi nina idea kufanya kitu fulani na kutegemeana na mimi jinsi ninavyoishi mimi na wao, kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba mtu anawekeza sehemu ambapo yeye ana uhakika kwamba nikiwekeza pale na mimi kesho nikiwa na jambo langu ana uwezo wa kuja. Ndivyo ambavyo naishi mimi na wadau wangu, ndio maana unaona wako karibu na mimi. Kwa hiyo hawajuti kuwekeza kwangu, wanajua kabisa tulipowekeza pale, tukimpigia simu kwamba Asili Yetu huku si wenzie tuna issue fulani, na mimi najitoa.
Kwa hiyo manake tujifundishe kuwekeza sehemu ambayo na sisi pia tunaenda kujitoa, si ndio?
Yeah, ndio. Huwezi kuwekeza sehemu ambayo mimi siwezi nikaja kwako nikawekeza milioni 1 wakati najua kabisa wewe kwenye swala la utoaji ni mgumu. Hicho kitu ni kigumu.
Kwanza na tukiendelea hapo hapo, nimeona show yako mwaka huu imekuwa tofauti sana, kuanzia MCs, muziki, kuna live band, kuna vyakula ambavyo kiukweli sijaishuhudia kwenye sherehe nyingine nyingine.
Kwa nini umetufanyia tofauti hivi? Lengo lako unataka ni nini?
Hakuna utofauti, hivi vitu vipo, ila sema kwamba watu ambao walitangulia kufanya hivi vitu mara nyingi hawana bajeti, kwa hiyo wao ni janja janja nyingi. Sasa sisi hatushindani kwa mdomo, sisi tunashindana kwa kibunda. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vilivyofanyika hapo ni vitu ambavyo viko na vimetumika pesa, na ndio maana Asili Yetu ukiangalia tuko na mhasibu. Kwa hiyo huwezi kuwa na mhasibu kama hakuna pesa ambayo inaingia. Kwa hiyo mhasibu hawezi kutunza maandishi, anatunza nini? Noti. Kwa hiyo vitu ambavyo vimefanyika huko ndani ni jeuri labda ya kibunda pia kinachangia, lakini pia tunatengeneza brand. Brand huwezi kutengeneza kwa maneno, brand inatengenezwa kwa pesa kutoka mfukoni kwako kwanza. Kwa usije ukategemea kwamba brand nitatengeneza kupitia wewe, hiyo haiwezi kutokea.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi bwana, tunashuhudia brandi ya Asili Yetu kama ulivyoweza kuzungumza inazidi kukua, inazidi kuwa imara, watu wanaiamini kama hivi ambavyo sasa hivi tunaona. Naamini kuna kitu ambacho wewe unategemea kuipa jamii. Ni nini ambacho unategemea kuipa jamii kwa muda huu ambao wewe unaendelea kutengeneza brand?
Cha kwanza tunatamani kuibua vipaji. Yaani kila mtu anavyozungumzia Asili Yetu basi aone kabisa kwenye Asili Yetu kuna faida ambayo anaipata. Kwa hiyo cha kwanza tunataka baada ya muda mfupi tutaanza kudili na vipaji, lakini pia tunatamani Asili Yetu TV ivuke, kiwe sasa ni kituo cha habari ambacho kiwe tofauti na vituo vingine kwa upande wa online. Tunavyosema upande wa online kwamba kiwe ni kituo ambacho aidha kina jengo kabisa, kiwe kina usafiri ambacho kina uwezo wa kufuatilia habari, sio zile habari za kupigiana simu, zile habari za kutafuta kwa ndani kabisa. Ndio kitu ambacho sisi tunatamani kufikia huko.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini hongera kwa yote na nikutakie sherehe njema kwa sababu ndio kwanza tunaanza.
Asante.
Uwe na sherehe njema.
Asante. Barikiwe sana.
Asante sana. Asante sana. Yes, tulikuwa na CEO mkurugenzi wa Asili Yetu ambaye tumezungumza naye kwa uzuri kabisa, lakini hatuishii hapo, bado tuko na wageni wengi wengi sana. Tuko na mwingine hapa. Karibu sana mama. Unaitwa nani?
Naitwa Sausta Chelela aka Mama Clarity, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Bwana, kama ambavyo unajua tupo bado red carpet, tunaendelea kupokea wageni wengi sana ambao wanakuja kwa ajili ya show hii. Sasa hivi tuko na mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukimwona kupitia Asili Yetu na akifanya vingi sana vizuri. Bwana, karibu sana. Uko sawa?
Safi vipi?
Eh?
Yeah.
Naona ushafurahi.
Kama kawaida. Wanasema hakuna kuchukia.
Hakuna kuchukia.
Leo siku ya furaha.
Ah, naona. Bwana, natamani kwanza ujitambulishe kwa mtu ambaye ni mara yako ya kwanza kukuona. Unaitwa nani na kwenye Asili Yetu wewe ni nani?
Okay. Kwa majina kabisa ya kwenye NIDA naitwa Raymond Rashidi Mkumbo, maarufu sana Mzee wa Tatu. Na kwenye upande wa Asili Yetu TV mimi ni presenter.
Wow. Kwa tumekutana. Bwana, kama unavyoona huyu ni mzee wa tatu. Mzee wa tatu.
Yeah.
Sasa hivi ni zaidi ya mwaka na kuona ndani ya Asili Yetu. Nini ambacho kinakufanya uendelee kubaki, uendelee kupiga kazi nzuri kabisa? Kwa sababu kwanza nakupongeza kwa kazi ambazo unazifanya, lakini nini ambacho kinasema muda wote unaendelea kubaki na Asili Yetu?
Asante. Okay. Unajua mnapokutana kama timu kufanya kazi kwa pamoja mnakuwa na malengo. Kwa hiyo mnapokutana kwanza kuna malengo aina mbili. Kuna malengo ya timu kwa pamoja, lakini pia kuna malengo ya mtu mmoja mmoja. Sasa mimi nikiangalia malengo ya kwangu kuinyanyua Asili Yetu TV kutoka sehemu moja mpaka nyingine, bado naona bado. Lakini pia nikiangalia pia malengo ya timu kama timu, hata hapa tulipofika bado. Kwa hiyo natamani siku kama nitafanikiwa naondoka kwenye kituo hichi, basi nihakikishe kimevuka hatua fulani, angalau na mimi nijivunie hata kule napoenda nasema nilikuwepo Asili Yetu TV.
Wow, kwamba una malengo ambayo wewe unatamani kufikia ndani ya Asili Yetu, lakini pia unatamani Asili Yetu ifikie malengo fulani.
Yeah.
Ni nini ambacho kiliwakutanisha mpaka mkawa kwenye Asili Yetu? Kilichowakutanisha mpaka ukawa kwenye Asili Yetu nini?
Okay, mimi nilikutana na brother Nkoji katika mazingira ya kawaida kabisa, alafu ye hakuwahi kujua kama labda mimi na kipaji cha utangazaji wala mimi sikuwahi kujua. Ni nafikiri kilichotukutanisha ilikuwa ni tamasha la Njombe Festival liliandaliwa na Wakitaa. Kwa hiyo tukawa tumekutana pale na nini, mara baada ya hapo mimi nikaenda kuongea naye, brother, unaonaje tukikaa kama timu hivi na hivi? Akasema mimi channel yangu ipo fresh na nini, ile tukiungane na tukaipa nguvu. Na ni kweli tuliungana, mawazo ya watu wawili tofauti na mtu mmoja. Tunashukuru mpaka sasa hivi kuna kitu kimeongezeka. Nafikiri mwenyewe shuhuda.
Yeah, naona hili ni tukio la pili la Asili Yetu linafanyika kwa muda wa miaka miwili mfululizo.
Yeah.
Utofauti wa tukio hili na tukio la mwaka jana ni upi?
Utofauti wa kwanza ni idadi ya watu. Mwaka jana idadi ya watu ilikuwa ndogo, lakini sio ndogo kwamba hawakuitikia.
Ni ndogo kwa kwamba ndio tuliokuwa tunaihitaji, lakini pia idadi ya mwaka huu nasema imekuwa kubwa hata kuliko tulivyohitaji. Mwaka huu tulisema ni watu 100, lakini mpaka sasa hivi tuna zaidi ya watu 100. Ni kwamba mwitikio umevuka malengo tuliojiwekea. Kwa hiyo tunajipongeza na sisi tunashukuru Mungu kwamba tumefikia huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaanza kuona matunda ya kile ambacho tumekiazimia, kwa sababu lengo letu sisi ilikuwa kubwa zaidi, kwanza kuitangaza Asili Yetu TV, lakini pili kuwakutanisha wadau wa sanaa na wasanii wenyewe, lakini tatu kuwapa nafasi wafanyabiashara waangalie kazi za wasanii ili waweze kuungana, kwa sababu tunaamini wafanyabiashara kuna vitu walishavipoteza imani, hususan kwa wasanii wetu hapa nyumbani. Kwa hiyo matamasha kama haya yanawapa nafasi ya kurudi tena, kurudisha nguvu ile ile walioanza nayo upya. Wasahau kabisa kwamba kuna changamoto zilitokea, wasanii kukosea. Wasanii walikuwa wanaenda wanachukua pesa, wanasema tunaomba udhamini, tunazindua sijui nini, lakini hakuna. Kwa hiyo tunaona sasa wasanii ni muda wao kuhakikisha kwamba wanajiunga kwenye matamasha kama haya, waonyeshe kazi zao, kwa sababu matamasha kama haya tunapata wadau wengi kama hivyo wanakuja pale. Unakuta mpaka leo 75% ni wafanyabiashara na wadau wa kawaida kabisa. Wasanii ni kama 10% tu. Kwa hiyo ni kuona jinsi gani wadau ni wengi. Sasa ni muda wa wasanii sasa kuja kuonyesha kile walichonacho ili waweze kupewa nafasi kwenye jamii, hususan Njombe.
Okay, umezungumza hapo kuhusiana na malengo ambayo mko nayo wewe binafsi kama Asili Yetu, yaani ukiwa ndani ya Asili Yetu, ni nini ambacho tutegemea kutoka kwa Asili Yetu ndani ya miaka 5 4 ijayo?
Yeah. Yeah. Na cha kwanza utegemee kwamba kiwe kituo bora cha habari na burudani. Sisi tunasema tu habari na burudani kwa maana kwamba kuna baadhi ya vipindi vitasubiri sana muda kidogo, lakini upande wa habari, yani kuhabarishana matukio hapa na pale, na burudani kwamba leo pako hivi, kuna msanii kafanya hivi kafanya hivi. Hivyo ndio malengo yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba tunainyanyua tasnia ya sanaa. Yeah.
Umezungumza hapo vizuri kabisa, naamini kuna wadau ambao wamefika kwenye shughuli yetu leo, lakini pia kuna wadau ambao wako sehemu wanaitazama Asili Yetu au wanaitazama kusini mwa Tanzania kupitia Asili Yetu. Una lipi la kuambia?
Ninachowaambia wadau wote kwamba ni muda wao sasa hivi kujiunga na matamasha hayo, hususan hili la Asili Yetu TV. Nalizungumzia hili kwa sababu ndio naliandaa na uzoefu naye na najua malengo yake. Ni muda wa kusogea kwenye tamasha kama hili ili wajue sasa kwamba Asili Yetu TV imekuja kupindua mapinduzi makubwa. Tulikuwa tunaona wafanyabiashara wengi wanachukua wasanii kutoka mikoa tofauti, wanawaacha hapa nyumbani wakiona kama vile bado hawana viwango vya kufanya matangazo ya kibiashara. Lakini sasa tunakuja kuwaaminisha, lakini pia tunakuja kurudisha imani kwamba wasisite kutusapoti, kutuunga mkono tunapoenda kuomba sapoti kwao, kwamba bado tuna imani na tutafanya vizuri, yani kuliko hata kile wanachotupa, kwamba wanachotupa sisi tutaongeza na nguvu zetu ili tuweke matangazo au mambo yao mazuri zaidi, yani matamasha yawe na ubora mkubwa kuliko wanaofikiria, ili na wao wapate moyo kwamba wanachokitoa kweli wanaona kinatumikaje.
E bwana, noma kabisa. Nataka kuzungumza hapa na presenter wa Asili Yetu TV, lakini kwa mara ya mwisho kabisa natamani niweze kuzungumza na mashabiki zenu ambao wanawafuatilia, wanapata kila kitu kutoka kwenu. Una lipi la kuambia mashabiki zenu?
Bwana, mashabiki mimi napenda kuambia waendelee kutusapoti, waendelee kusubscribe, waendelee kushare na pia waendelee kutupa support ya kututangaza zaidi ili tuendelee kuijenga familia ya Asili Yetu TV iwe kubwa zaidi. Wigo huu tunaamini unaenda kukua na utakuwa mzuri zaidi.
E bwana, mimi nikushukuru sana, lakini nikutakia sherehe njema, lakini mimi niko na wewe huko ndani.
Yeah.
Asante sana. Yes, tumezungumza na presenter wa Asili Yetu TV. Umeweza kupata kumsikia hapo. Nachotaka nikukumbusha kwamba hakikisha unabonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yetu kutoka Asili Yetu. Mimi ni Aden Amos, mkaka fulani, niko hapa Red Carpet. Bana, bado tunaendelea kuzungumza na wadau wengi sana ambao wanafika kwenye show ya Asili Yetu TV 2025 ndani ya ukumbi wa Agreement Hotel. Sasa hivi tunazungumza na mmoja wa wadau wakubwa kabisa ambao amekuwa akisupport harakati za Asili Yetu tangu mimi naijua mpaka sasa hivi. Bwana, ni aje?
Halo, safi safi kiongozi.
Uko sawa? Una enjoy?
Niko fresh kabisa. Na enjoy na mambo ni mazuri.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa majina naitwa Ahaz Taska Nyongole.
Ahaz. Ahaz kutoka wapi? Naona umetinga The Wailers Production, huku naona The Wailers Production. Kwa nini The Wailers Production kwenye kila tukio ambalo linafanyika bado la Asili Yetu bado mmekuwa ni watu ambao mnakuwa mnashiriki sana, mnajitoa, mnakuwepo kwenye kila tukio ambalo mimi nimeona? Ni nini sababu?
Kwanza sisi ni watu wa watu, halafu ni watu wa matukio. Unajua unavyoenda kwenye tukio fulani hautoki kama ulivyoenda. Kwa hiyo The way tunahudhuria matukio mengi, kuna vingi pia na sisi tunajifunza, lakini pia kuna vingine ambavyo na wenzetu walikuwa hawana, tuna share kwa lengo la kutanua tasnia yetu.
Tukio hili ni la pili la Asili Yetu linafanyika, kwa maana ya tamasha hili la Asili Yetu Dream Night Show ni mara ya pili sasa hivi. Kuna tofauti gani ambao umeuona kati ya tukio la lililotangulia na hili?
Utofauti ni mkubwa. Kwanza tukio la kwanza kidogo tulipata sehemu ambayo ni finyu kidogo, tofauti na leo. Lakini pia kutokana na tukio la kwanza, sisi kama The Wailers tukawa tumefikiria kitu. Hii tukio kuna watu wengi wanatamani kuhudhuria, lakini kulingana na changamoto, kwa sababu pia tukio ni usiku, kuna baadhi ya watu wako mbali, usafiri usiku kidogo ni changamoto. Kwa safari hii tumekuja kidogo na utatuzi. Tukio letu kwa leo liko moja kwa moja. Kwa mfano hapa tunavyoongea muda huu, moja kwa moja hata aliye mbali anaweza akafuatilia kupitia channel za Asili Yetu.
E bwana, mimi nimefurahi sana kukupata tena kwa mara nyingine ndani ya Asili Yetu TV na Dream Night Show. Una lipi la kuambia wanaowafuatia The Wailers Production?
Kitu cha kuambia wadau wetu wanaotufuatilia, tunapenda kuwakaribisha wazidi kufanya kazi na sisi, kwa sababu kila siku zinavyokwenda tunazidi kuboresha huduma zetu. Tunawakaribisha sana wateja zetu. Karibuni The Wailers Production.
Yes bwana, tulikuwa na mdhamini mmoja mkubwa sana wa Asili Yetu Dream Night Show ambaye ni The Wailers Production. Unaposikia The Wailers Production, nyuma ya kamera pale anahakikisha anatokea vizuri kabisa ndiye mkurugenzi mwenyewe. Eh bwana, endelea kufuatilia show yetu, ndo kwanza tunaendelea. Bado ndani hujaona mambo mengi sana ambayo yameandaliwa kwa ajili yako. Yes. Nini ambacho kimekuvutia kufika kwenye Asili Yetu Night Show? Kwa sababu leo ni mara yako ya pili na kuona. Mara ya kwanza mwaka jana, mwaka huu pia uko hapa. Nini ambacho kimekuvutia mpaka kufika hapa?
Ya ni vile ambavyo wanafanya vizuri na pati zao hazijawahi kuwa kinyonge, ndio maana tunafika hapa kuhakikisha kwamba tunawasupport, tunasimama na sisi, kwa sababu wao wanaonyesha umoja kusupport sanaa ya Njombe. Ukijaribu kuangalia sanaa ya Njombe kupitia Asili Yetu TV imeweza kusogea kwa asilimia kubwa sana, tusio wanafiki.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imesababisha umefika hapa, si ndivyo?
Ya
Una kipi cha kuambia wasanii wengine ambao mpaka sasa hivi hawajafika na pengine hawatafika?
wasanii kujitokeza kwenye matukio inatakiwa kiwe kipaumbele cha kwanza, kwa sababu nikizungumzia hivi ni kwamba unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa mfano mimi leo nimeingia hapa, nimekutana na watu tofauti tofauti ambao siwajui, lakini tukafahamiana. Hicho kitu kwa msanii ni kina advantage kubwa ambayo inasababisha hata kazi tunazozifanya kwa mashabiki zetu zikaonekana mapema zaidi.
Okay, bwana, mimi naamini mpaka umefika hapa kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na show yao ya mwaka jana na show yao ya mwaka huu. Nini ambacho umejifunza zaidi?
Nilichojifunza kwa Asili Yetu TV ni kwamba sio wababaishaji, wanafanya vitu vizuri, wanaandaa, wana pati nzuri, kama unavyoona maandalizi yake ni mazuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kitu kizuri. Lakini binafsi mimi nimevutiwa sana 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 kuhusiana na yule MC wa wapi, mimi ni shabiki yake.
Tulizo.
Tulizo, mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Kwa hiyo nimevutiwa pia nacho. Mimi nadhani vitu vingi sana nitavikuta ndani kwa sababu naamini kwamba sio wababaishaji.
Bwana, mimi nikushukuru sana lakini nikutakie sherehe njema. Bwana, yo.
Asante.
Lakini hayuko peke yake, yuko na mwenzake hapa. Bwana, ni aje?
Safi mwanangu.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina ni Isaya Mwinuka, ila kwa nickname au AKA vocalist.
Vocalist.
Yes.
Ni msanii.
Yes.
Unaimba au unaimba?
Naimba. Ndio.
Huko ndani umesha perform kidogo?
Bado mimi nafanya live band.
Unafanya live band.
Yes, yeah.
Nimeona kuna ndani pia imepigwa ma live band ya kutosha sana. Kwa hiyo tukutegemea pia unaweza ukaonyesha uwezo wako pale.
Yaani bila kuchoka. Naimba, nafanya kazi nzuri.
Nini ambacho kimekuvutia mpaka leo umeweza kufika kwenye show hii usiku wa leo? Kilichokuvutia sana mpaka umefika hapa ni nini?
Cha kwanza, neno Asili Yetu TV. Ukitoa TV hii asili ni kitu cha, yani asili, unajua maana ya asili? Asili Yetu TV. Kwa hiyo mzee wa tatu, mkurugenzi Anko G, ni watu ambao wamenitoa mbali sana. Wakasema bana, sio kesi, tufanye hata kazi hapa. Si ndio? Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza, Asili Yetu TV ni TV ya nyumbani. Ina support vipaji. Hasa kwa wewe, kwa mfano nataka ngoni wewe mtangazaji. Wewe ni msanii.
Asili Yetu TV inafanya kazi. Wewe usingekuja hapa.
Lazima ungefika bwana.
Basi ndio hicho.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia sherehe njema kwa sababu ndo kwanza tunaanza, au vipi?
Nashukuru sana.
Haina noma.
Sawa.
Shukrani sana.
Asante.
Hey, yes, kwa mara nyingine tena tunaendelea kuzungumza na wadau wote ambao wamefika kwenye tukio hili la Asili Yetu Dream Night Show. Sasa hivi tunazungumza na mtu ambaye bila yeye huko ndani hakuna kitu kitafanyika. Yaani bila yeye, yeye ndo mwenye tukio. Karibu sana dada. Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Kwa mtu ambaye hakufahamu, unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Tulizo Benito Mwapa, wengi wao wananifahamu sana. Muye jina jikubali bwana.
Sawa, mwehe unayejikubali, karibu sana na nimefurahi sana kukuona hapa red carpet, lakini naamini kutoka Iringa mpaka Njombe, nini kimekuvutia?
Kwanza asili yetu ndo wamenifanya kwanza nikaijua Njombe. Njombe nilikuwa sipajui, ila asili yetu ndo wameniweza kunileta niwe mshereheshaji usiku wa leo.
Oh.
Event ya leo asili yetu ndo wamenifanya niwe MC usiku wa leo. Kikubwa ambacho nimevutiwa nacho, asili yetu wana kikubwa. Yaani wanataka wawekeze kwa ukubwa sana kwa upande wa Njombe, hasa upande wa kupiga picha, shooting pamoja na TV online. Nadhani TV online ndo kikubwa ambacho hawa wanaenda kukifanya.
Okay. Kwenye kitu ambacho tangu umefika mpaka sasa hivi umeshuhudia tofauti gani ambao upo kwenye sherehe hii?
Utofauti mkubwa bwana, hakuna wali wala pilau.
Ha?
Kuna kula, yani vitu vilaini vilaini. Sasa mimi niliyezoea viazi vitamu, kuna vitu vizuri viko ndani. Kwa hiyo wameandaa kwa upekee. Tumezoea sherehe nyingi kuona hasa za huku kwetu nyanda za juu kusini, watu wanaandaa pilau, wanaandaa wali, lakini huko ndani ni vitu viwili tofauti. Pia wameweza kuandaa ukumbi mzuri, Agreement Hoteli. Kwa hiyo ni sehemu, ni vitu wameandaa classic. Kwa kweli hongera yao kubwa sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini naamini huko ndani bado ndo kwanza matukio yanaenda kuanza. Watu wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee MC mzuri Tulizo Mwe, ila wasishangae nitakavyokuwa nachanganya Kiee, Kibena, Kiswahili, Kiingereza. Kwa kweli hicho wasishangae.
Wasishangae kabisa.
Pia kuna waini ndani, nimezoea kunywa Ulanzi lakini nimeenda kukutana na waini.
Bwana, umeweza kumpata huyo ni Tulizo ambaye ni MC wetu kwenye shughuli yetu ya mwaka huu 2025. Tupo kitofauti kabisa, mambo ni mazuri. Hakikisha next time upata taarifa kwamba Asili Yetu kuna jambo, fika ushuhudie mwenyewe utofauti wa mambo haya. Mimi ni Aden Amos mkaka fulani. Bado tunaendelea ndani ya Asili Yetu Dream Night Show. Bado tuko na vitu vingi sana vizuri. Mimi ni Aden Amos mkaka fulani, nyuma ya kamera ni Director Sniga. Tunaendelea na mambo mengi, lakini sasa hivi tupo na mgeni wetu mwingine ambaye tuko naye hapa. E bwana, karibu sana brother.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Brown aka Sacomic.
Sacomic.
Yes.
Kwa nini Sacomic?
Sacomic ni jina ambalo nilipewa tangu nipo sekondari wakati naanza kuigiza.
Ah, kumbe ni mwigizaji.
Yes, nafanya filamu.
Okay. Okay. Sasa hivi tukio hili ni mara ngapi kushiriki kwenye tukio la Asili Yetu?
Ni mara ya kwanza mara ya kwanza hiyo.
Mara ya kwanza.
Yes.
Nini kimekuvutia kufika kwenye tukio hili siku ya leo?
Kilichonivutia ni jinsi asili yetu wanavyofanya kazi, wameamsha sanaa tuseme kiujumla katika mkoa wetu, yani wasanii wanazidi kufahamika kupitia asili yetu, wanazidi kutambulisha vitu mbalimbali vinavyoendelea katika mkoa wetu, ndio kitu ambacho kimenileta.
Tukio hili naamini sasa hivi ulikuwa upo ndani, kuna vitu ambavyo umevishuhudia na umeona jinsi ambavyo tukio linaendelea. Nini cha tofauti kwenye tukio hili na matukio mengine?
Kitu cha tofauti nisisahau supu kwanza. Supu ni kitu ambacho sijawahi kukutana nacho kwenye event yoyote ile.
Ne bwana.
Ni kitu ambacho yani ni kama salamu ndio imekuwa supu.
Yeah.
Halafu kitu kingine mpangilio tu, jinsi ambavyo floor imewekwa mle ndani, stage ilivyotengenezwa kama hivi red carpet ya maana, makameramani wa kutosha, yani presenter ameletwa presenter kiwango cha kwanza, cameraman daraja la kwanza, hadi MC, kila kitu naweza kusema kila kitu kipo sawa kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini una nini cha kuambia waigizaji wenzako ambao wanakutazama sasa hivi, lakini pia mashabiki wa Asili Yetu na wale ambao wanaitazama Asili Yetu muda huu?
Mashabiki wa asili yetu, kwanza niwape pole ambao hawajafika kwenye hii event, kwa sababu ni watu ambao watakuwa wanasimuliwa afu watakuwa hawaamini. Wanavyoangalia clip sijui video kwamba ilikuwa hivi na hivi, watajuta sana kutofika mahali hapa. Alafu kwa wasanii, Naomba wasikae mbali na Asili Yetu, kwa sababu Asili Yetu ndio inayotutambulisha kwa jamii inayotuzunguka hadi kwa mashabiki zetu, kwa watu wanaotufuatilia. Bila kwenda Asili Yetu bado hujatambulika. Ifahamike kwamba katika mkoa wetu huu hatukuwa na online media. Kwa mara ya kwanza Asili Yetu amekuja kufanya mapinduzi katika online media. Kwa hiyo tukae jirani naye, kwa sababu bado naamini wana vitu vingi vya kuvifanya kwa ajili yetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana lakini nikutakie sherehe njema kwa sababu umesema kuna mengi, kuna supu, kuna nini. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Tuko hawa ni baadhi ya wasanii ambao wameweza kufika. Umeshuhudia vile ambavyo wao wanazungumza kinachotokea ndani. Kwa hiyo amini kwamba kuna mengi ambayo uliyekosa kufika kwenye show hii utayamisi sana. Next time ukisikia kuna lolote kutoka Asili Yetu TV, fika shuhudia mwenyewe. Nyuma ya kamera ni director Snige, mimi ni Adrian Amos mkaka fulani.
Simama hapa mbele yenu, ninaitwa Madam Sofia kutokea Agreement Hoteli. Nipende kuwapongeza sana Asili Yetu hasa kwa kutuletea kitu hiki cha tofauti, na sisi kama hoteli tumejifunza na hili jambo tutaliendeleza. Kwa kweli tumefurahi sana, mambo ni mazuri sana huko ndani. Ni wasii sana wana Njombe, tudumishe asili yetu, mambo ni matamu kabisa. Karibuni sana Agreement. Pia tunatoa huduma nzuri, tuna kumbi za kisasa za kijanja zaidi, kumbi ambazo zinapendeza kwa huduma mbalimbali, mikutano, event mbalimbali. Karibuni sana, asante, asanteni sana Asili Yetu.
Ni muda wa kumpokea mwenye shughuli yake mwenyewe, mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye ni mbunge kutoka jimbo la Njombe mjini. Karibu sana mheshimiwa.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Mara unaendaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa, hofu kwako.
Asante.
Kwanza karibu sana kwenye show hii ambayo leo wewe ni mgeni rasmi wetu. Karibu sana.
Asante sana.
Nini ambacho kimekuvutia mpaka kufika usiku huu, kuacha kupumzika, kufanya majukumu mengine ya kiserikali, kufika hapa kwenye show hii?
Mimi nimevutiwa na mapambano ya vijana. Kwa hiyo vijana wanavyopambana mimi lazima niwaunge mkono. Ndio maana nilivyoona jitihada za vijana kuhusu tukio ya leo nikasema lazima niungane nao.
Okay, naamini umekuwa unashiriki kwenye matukio mengi sana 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 na ambao pia umekuwa ukiwainua vijana kwa namna moja au nyingine. Unawaambia nini vijana ambao nao bado wanaendelea kupambana lakini hawaonyeshi juhudi za wazi ili wapate kushikwa mkono na watu wengine?
Hoja ya msingi ni kwamba vijana wasiwe na haraka ya maisha, lakini pia vijana waache wepesi wa kukata tamaa ya maisha. Unakuta kijana amekutana na changamoto mbili tu ameshakata tamaa ya maisha. Haya maisha, mafanikio ni mchakato. Kwa hiyo kama ni mchakato, kuna ups and downs nyingi sana. Kuna kudondoka, kuna kunyanyuka, kuna kudondoka, kuna kunyanyuka. Lakini at the end of the day lazima unyanyuke. Kwa hiyo mimi naunga mkono vijana ambao wanapambana na ambao hawajakata tamaa. Asante.
Okay, nikushukuru sana lakini naamini huko ndani kuna watu wengi na ambao pia wanakutazama muda huu kupitia Asili Yetu TV. Una lipi la kuambia ambalo unatamani waweze kulitambua kutoka kwako?
Kwamba naingia kuzungumza nao.
Unaingia kuzungumza nao.
Wajiandae.
Wajiandae. Bwana, mimi nikushukuru sana lakini nikutakie sherehe njema.
Asante sana.
Asante sana. Lakini hayuko.